Ni afueni kwa wakazi wa wavuvi wanaoishi kwenye visiwa vitano katika ziwa Viktoria baada ya shughuli ya uandikishaji wa kura umeanza wiki mbili baada ya shughuli hiyo kuanza rasmi nchini kote. Msimamizi wa IEBC katika kaunti ya Homa Bay, Michael Kosgei, amekiri kwamba uhaba wa vitambulisho miongoni mwa wavuvi ni changamoto ambayo huenda ikahujumu shughuli hiyo visiwani. Mwenyekiti wa fuo za ziwa Viktoria katika kaunti ya Homa Bay, BMU Edward Oremo, ameamuru kusitishwa kwa shughuli za uvuvi hadi kila mvuvi ajisajili, ikiwa ndio itakuwa kibali ya kuendesha uvuvi kwa kila mvuvi katika visiwa vya Mgangano, Ringiti, Remba, Takawiri na Kiwa.
Ujumbe wetu ni kwamba wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe kama wapiga kura, juu bado tuko na siku 12 ambazo tumekaribia mwisho wa awamu yetu ya pili ya kuandikisha wapiga kura. Kwa ndugu zetu ambao wako katika visiwa vyetu, kwa mfano katika Suba Kaskazini tuko na visiwa viwili ya Rusinga na Mfangano ambavyo ni County Assembly Ward, na tena tuko na Gembe Ward. Kwa hivyo tutawatembelea.
Tulikuwa tunanong'ona sana ni jinsi gani tutayatekeleza ili kuona ya kwamba shughuli hii ya uchukuaji wa kura imetekelezwa vilivyo katika mialo zetu ama beach management unit zetu. Na hivyo basi tulikata kwa kauli moja kwamba kuanzia leo hakuna yeyote atakayeenda baharini bila kuonyesha kwamba ashachukua kura. Hakuna yeyote ambaye atakubaliwa kufanya biashara yoyote kwenye mialo. Hakuna yeyote ambayo atakubaliwa kuingia na kutoka kwenye mialo bila kuonyesha wenye wamesimamia hizo BMU kwamba wao tayari wamejiandikisha kama wapiga kura.